Hii ni ziara ya kamati ya usalama ya wilaya ya Rorya katika kuhakikisha kwamba tunatokomeza kabisa dawa za kulevya na aina yoyote ya dawa za kulevya na aina yoyote ya pombe za moshi ambazo leo tumeendelea kuzibaini hapa. Kwa hiyo wito wangu na rai yangu kwa wananchi wa wilaya ya Rorya, wale ambao wamejificha na wanajikita wanafanya kilimo cha bangi na aina nyingine ya dawa za kulevya, ziara hii ni endelevu. Ziara hii tutakwenda kata kwa kata, kijiji cha kijiji na kitongoji kwa kitongoji. Hatutomuonea haya mtu yoyote, ikiwa ni kiongozi, mwananchi wa kawaida, acha kufanya kilimo cha bangi, acha kufanya kilimo chochote cha dawa ya kulevya, kwa sababu tutakukamata. Na leo hii tumeanza, tunaendelea, tutapita maeneo yote katika wilaya yetu ya Rorya. Leo tumekamata hapa bangi, lakini vile vile tumeona hapa kuna mtambo ambao umekaa maalum kabisa kwa ajili ya kuwaharibu vijana wetu. Ni mtambo ambao unaotengeneza pombe haramu, pombe ya moshi, na ukiangalia mazingira yanayotengenezewa pombe yenyewe, afya kwa afya za binadamu haikidhi, lakini vile vile ni haramu na ni marufuku katika wilaya yetu ya Rorya. Kwa hiyo ukiwaangalia watu wa eneo hili la Baraki, huku ardhi ina rutuba, uwezo wa kufanya kilimo chenye tija wanao, na walichokifanya ni wamechanganya tu. Hapa wanalima miogo, katikati wamechanganya na kilimo cha bangi. Kwa hiyo wito wangu na rai yangu katika wilaya hii ya Rorya ni marufuku kilimo cha aina ya bangi. Tutamkamata yoyote, awe kiongozi awe mwananchi wa kawaida. Hakuna mtu ambaye atakayebaki salama katika kilimo hiki cha bangi na pombe, utengenezaji, utumiaji wa pombe. Na haya matumizi ukiangalia dawa za kulevya na pombe ndiyo ambayo yanayochangia kwenda kwenye uhalifu, kwenye wizi, kwenye ukabaji na hata ukatili wa kijinsia. Kwa hiyo hatuwezi kuvumilia aina hii ya uhalifu, aina hii ya kilimo na aina hii ya pombe ya gongo katika wilaya yetu ya Rorya.
Lakini pia kumepita patrol ya mkuu wa wilaya pamoja na kikosi kizima cha kituo cha polisi Kinesi na kubaini katika eneo langu kilimo cha bangi pamoja na utengenezaji wa pombe haramu ya gongo na kubaini vitu vya hivyo. Hivyo basi hatua zaidi zitachukuliwa dhidi ya wahusika, kuchukuliwa hatua zaidi za kisheria. Wananchi wangu wa kitongoji hiki cha Mwisota waache kuendelea kulima bangi, kwa sababu ni zao ambalo kidogo na afya za wananchi wangu, pamoja na utengenezaji wa pombe haramu ya gongo. Hivyo.